Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi khassana bikhairi kitabin unzil wa akramana bikhairi nabiyyin ursil waja'alana bimannihi wa fadlihi khayra ummatin ukhrijat linnas ta'muru bil ma'rufi wa tanha 'anil munkar wa tu'minu billah. Allahumma salli wa sallim wa barik wa an'im wa akrim wa 'azzim ala hadha an-nabiy al-amin Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahabatihi wa man wala, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tukitekeleza amri ya shekhe wetu mjumbe wa baraza la ulama Sheikh Hamid ibn Mas'ud ibn Khatib Jongo hafidhahullah, ya kuongea katika hadhira hii kubwa ya mwanachuoni mkubwa wa kitasawuf. Wanasema wanachuoni, ma raaitu lilqalbi anfaa min dhikri salihin, sijapatapo kuliona jambo ambalo ndani ya nyoyo lina manufaa makubwa mno kuliko kuwakumbuka na kuwataja waja wema. Na kama Sheikh Hamdani si mja mwema, ni nani ambaye atakayekuwa mja mwema? Kwa sababu maisha yake ameyamaliza katika kuzilea nafsi. Alikuwa ni kiongozi wa tariqatul Qadiriyya, na wanachuoni wanasema at-tariqa maana yake na kazi yake ni tahdhibu nafsi wa tarbiyatuha. Kazi ya tariqa ni kuzichuja nafsi za watu na kuzilea. Na ukisoma katika ilmu tasawuf kuna kitu kinaitwa almusahaba. Masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam walikuwa waja wema kwa sababu walisuhubiana na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sayyidina Umar alikuwa muhuni tu, alikuwa msela tu. Ya kutosha taarikhi kukueleza kwamba aliwahi kumtia makofi shemeji yake kwa sababu ya Qur'ani, lakini baada ya kusuhubiana na mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akawa mja mwema. Na ndivyo hivyo hivyo kila muridi aliyekuwa chini ya taa ya shekhe wa tariqa alikuwa mja mwema. Kwa hiyo tunachojifunza leo katika dua hili ni kuwakumbuka waja wema ambao wao waliishi, waliiangalia hii dunia, lakini waliiona si chochote si lolote, kama anavyosema Imamu na Shafi'i rahimahullahu ta'ala, inna lillahi ibadan futana talaqu dunya wa khafu alfitana nadharu fiha falamma alimu annaha laysat lihayyin watana ja'aluha lujja wattakhadhu saliha al-a'mali fiha sufuna. Katika jambo gumu ambalo leo katika dunia yetu hii ni mtu kuishi akiwa mja mwema na kufa akiwa mja mwema, jambo gumu sana. Sasa imamu anasema inna lillahi ibadan futana, kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuna waja wenye akili safi, akili zao hazikuchanganyika na matamanio ya dunia. Talaqu dunya au taraku dunya, wameiacha dunia kwa maana ya kuipa talaka, au hawakushughulika nayo, sio kwa maana hawakuishi, wameishi lakini walijitambua. Talaqu dunya wa khafu alfitana, waliishi na wakaiacha dunia kwa kuhofia fitna za dunia.
Nadharu fiha, waliangalia yaliyomo ndani ya dunia. Falamma alimu annaha laysat lihayyin watana, walipoijua hii dunia si pahala rafiki kwa aliyekuwa hai, jaaluha lujja, dunia hii waliifanya kama mawimbi. Wattakhadhu saliha al-a'mali fiha sufuna, na yale matendo mema ndiyo ambayo waliyafanya jahazi ya kuwavusha. Kwa ndugu zangu Waislamu, mkusanyiko huu unatukumbusha ile kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba ardhi ameiweka ikiwa ni pahala pa mkusanyiko kwa waliokuwa hai na waliokufa. Alam naj'al al-ardha kifata ahya'an wa amwata, ni istifhamu taqrir, kwamba hakika tumeifanya ardhi hii kuwa ni pahala pa mkusanyiko. Sheikh Singa amesema kwamba kwa mtazamo wa nje Sheikh Hamdani amekufa, lakini kwa mtazamo halisi wa Qur'ani Sheikh Hamdani na wanachuoni wengine na waumini wengine na wenzetu wote waliotangulia wanaishi katika ardhi. Wao wanaishi ndani ya ardhi, sisi tunaishi juu ya ardhi. Alam naj'al al-ardha kifata ahya'an wa amwata, walio hai ambao ni sisi tunaishi huku juu ya mgongo, lakini waliofariki wanaishi ndani ya tumbo la ardhi. Nimalize maneno yangu, tushikamane na tasawuf. Historia na mazingira halisi yanatuonesha kila mwanachuoni aliyeishi na tasawufi utajo wake unaendelea. Imamuna wa shaykhu tariqina Sheikh Abdul Qadir Jilani qaddasa Allahu sirrahu al-aziz, ukiangalia kuzaliwa kwake mpaka kufa kwake, Imamu Sheikh Hasan ibn Amir Shirazi bin Mubarak anasema amezaliwa 470 min al-hijrati an-nabawiyya, tokea mwaka 470 karibu na zile karne bora mpaka anakuja kufa. Lakini angalia utajo wake mpaka hii leo, kana kwamba amekufa karibuni tu. Ndivyo hivyo Sheikh Uwais bin Muhammad al-Qadir. Kila mwanachuoni aliyeshikamana na tasawuf utajo wake uliendelea. Ukisoma Tadribu Rawi, sharhi Taqrib an-Nawawi ya Imam an-Nawawi, ya Imam an-Nawawi, naam, Tadribu ya Imam Suyuti. Imam an-Nawawi ulama wanasema alikuwa ni mwanachuoni wa tasawuf, ingawaje hakuwa na zawia, lakini alifikia kiwango hicho. Imam an-Nawawi amekufa, Taqribu an-Nawawi ambacho ni kitabu cha ilmu al-hadith kimekuja kufanyiwa sharhi na Imam Suyuti baada ya kupita karne tatu, miaka 300. Nini maana yake? Tukishikamana na tasawufi basi ni lazima tutaendelea kutajwa katika maisha yetu haya. Tumwombee Allah Subhanahu wa Ta'ala mzee wetu huyu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aitie nuru kabri yake kwa kazi kubwa aliyoifanya, na sisi atufishe ala kalimati la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Wa amitna bidinika ya ilahi wa adkhilna tariqal qadiri ya muridi ya muridi ya Allah wa khudh fadla bidhailil qadiri. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.